Mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee katika jimbo na wilaya ya Arusha. Kwa jina langu maarufu kwa Tanzania ni Baba Boni. Leo niko mahali hapa, tumekuja hapa kuongea nanyi. Sasa ndugu ambao hamko hapa, hapa tulipo ni kwenye ofisi ya bunge la wananchi la hapa Arusha. Peoples! Peoples! Ni bunge wapi? Arusha. Asanteni sana. Ni tuko Arusha mahali hapa. Tumesimama kwa tiketi ya baraza la wazee. Aliyezungumza mara ya kwanza hapa ni katibu wangu wa baraza la wazee, mimi nikiwa mwenyekiti. No reform, No reforms, Tumekuja kwa mambo mawili makubwa na machache ambayo tutaongezea.
No election. No election.
Awali ya kwanza kabisa, tunataka watu wote waliotekwa tangu utekaji ulipoanza, unaosemekana ni wa watu wasiojulikana, waachiwe mara moja kule walikofichwa, warudi wakiwa na afya njema, akiweko Mdude Nyagali aliyetekwa juzi juzi hapa, anayedaiwa amefichwa kule Mbeya. Mtoeni sasa hadharani. Hatukubaliani na unyanyasaji. Inafika mwisho, hakuna lisilo na mwisho. Tunahitaji haki, tunadai haki, haki ya katiba mpya, haki ya tume huru iliyo huru. Peoples, peoples, no reforms, Basi ndugu zangu, la pili, tunataka mwenyekiti wetu wa chama aachiwe huru na mahakama, kwa sababu anashtakiwa kwa kosa la uhaini na imeshindikana kuthibitisha uhaini wake.
no election.
Hakuna tangu alipokamatwa, sasa tunakimbilia siku 100, hakuna ushahidi wowote uliopelekwa mahakamani. Tulishaongea hapa kusema aachiwe mara ya kwanza. Leo tumerudi tena baada ya kuthibitisha kwa muda mrefu imekaa jambo, hakuna jambo lolote lilofanyika. Mtu anazidi kuteseka ndani kama alivyoeleza mateso aliyoshapata, japo tunasikia amesharekebishiwa, lakini kateseka. No reforms, No reform, Ndio maana tunasema no reform, no election.
No election. No election.
Ndio sababu tunasema dharau ya CCM, dharau ya serikali ya CCM, kuwadharau wananchi. Nilishasema ndugu zangu, nimesema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chama cha Mapinduzi inawaona Watanzania kama vile ni mazezeta, kama vile hawana akili, wanatufanyia mambo ambayo hayastahili. Kwa mfano, kwenda kumkamata mwenyekiti wetu, mazingira aliyokamatiwa, kwenda kukamatwa mwenyekiti wetu akitoka akishuka jukwaani katika halaiki kubwa ya nyomi ya watu kwenye mkutano mkubwa, ni madharau makubwa kwa Watanzania. Maana yake Watanzania siku ile ingeweza tokea jambo ovu au baya, na itakuwa polisi ndio wamesababisha. Walishindwa nini? Walishindwa nini kumuita, kumwambia baada ya mkutano uje pale polisi, RPC anakuita au OCD anakuita? Kulikuwa na shida gani kumuita kwa heshima? Tundu Lissu ni mtu mkubwa, ni mtu wa heshima kubwa katika taifa hili. Alishagombea urais, hiyo ni kubwa sana. Ni mtu mkubwa. Chama cha Demokrasia ni chama kikuu cha upinzani.
Kina wanachama wengi na sasa hivi ina wafuasi wengi na mashabiki wengi. Watanzania 90% sasa hivi wanamkubali Tundu Lissu, na hasa tangu walipomweka ndani ndio wengi wamekuja, wengi wanamtafuta. Peoples, peoples wanazidi kumwamini. No reform, no reform.
No election. No election.
Wananchi wengi wanataka mabadiliko. Mabadiliko sio hiari tena. CCM iache uoga, kuiogopa Chadema. Wanaiogopa Chadema, ndio maana wanazunguka wanakamata, wanamkamata mwenyekiti wetu, wanamtafuta, wanatafuta vyama vya kuwasaidia kujinusuru, lakini yote hayo ni bure, yote ni bure, haitanusurika. Ije tufanye reform, ije tukae pamoja, ndio madai ya Chadema. Hatuna madai mengi yoyote makubwa, tunataka turudi mezani, meza ya mviringo, tukae tujadili, tuangalie hii tume ya uchaguzi, tuangalie katiba, ifumuliwe kidogo katiba ili kuiweza kuisimika tume ya uchaguzi iliyo huru yenye msingi wake uwe ndani ya katiba. Hatuna jambo kubwa na hatuingie uchaguzi. Reform, no reform, no reform.
No election. No election.
Kwa maana kwamba hatuwezi kucheza kamari ambayo wewe huli, anakula yule anayechezesha. Hatuwezi kucheza kamari ya karata tatu ambayo wachezeshaji wanacheza kwa mazingaumbwe. Ndio hii uchaguzi huu, uchaguzi huu ni wa CCM. Hatukubaliani na tume ambayo rais ndiye amechagua. Amemchagua mwenyekiti, amewachagua wajumbe wa tume wote, makamishna wote. Haiwezekani timu mbili zicheze, timu moja ichague refa. Hiyo timu nyingine itaamini nini? Kwamba itatendewa haki? Kila itakapofunga, ikifunga bao inahesabiwa ni faulu. Kila wakifunga ni faulu. Na ndio haya tumefanyiwa. Sasa ni mara ya nne. Eti tuingie uchaguzi 2019, tukaambiwa ingieni mtakula, ingieni mtakula, tukapigwa flati. Ikaja 2020, ingieni mtakula, ingieni mtakula, tukapigwa flati. Ikaja 2024 mwaka jana, ingieni mtakula, ingieni, tukapigwa flati. Tena 2025 itakuwa basi hatuna wazimu, itakuwa hatuna akili, tutakuwa wenda wazimu. Na tunawaomba Watanzania wapenda haki, hata ma CCM. Wa CCM mimi najua sio wote wanapenda hii dhuluma. Hata wazee ndani ya CCM wengi wamekataa hii dhuluma. Tunawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi mtuunge mkono katika no reform no election. Mtuunge mkono kudai haki, kwa sababu hii dhambi isiwakute watoto wenu. Msikubaliane wote wanachama wa CCM kukubaliana na dhambi na hii dhuluma inayofanywa kwa binadamu na damu na kila kitu kinachofanywa, isije ikawakuta familia zenu. Kataeni, tukomboe taifa letu. Tangu mwaka 1961 CCM imetawala miaka 63 sasa. Yatosha. Huwezi kulala ubavu moja miaka 63. Tugeuke sasa, tuangalie tena, tuiangalie tena Chadema, kwa sababu mimi nina hakika nawaambia, hata Chadema ikija kuleta kama hizi ufisadi kama huu wa CCM, ikija kuanza kuzuru watu, ikija ifanya nini, mimi sitakaa Chadema, nitaenda chama ingine. Halafu na hawa nao hebu jaribuni Chadema, tuijaribu tu, wekeni madarakani muone. Wamesoma, wameona kwamba mahali gani CCM wanakosea. Tunataka uongozi wa nchi yetu, tunataka haki sawa, tunataka haki, ndio tunadai haki ya uchaguzi, haki ya katiba mpya.
Tumechoka na katiba ya miaka na miaka, tangu 77 mpaka leo imepigwa viraka, haifai. Tunataka katiba mpya. Ndugu zangu, no reform, no reform, People, people, mko imara.
No election. No election. Imara.
Arusha oye! Arusha imo mpo. Asanteni sana Arusha. Basi tuendelee. Tunachosema cha mwisho namalizia kwamba tupambane pamoja, tushikamane nchi nzima pamoja na wana CCM. Na washukuru wana CCM, sasa hivi wanachangia tone tone. CCM wanachangia tone tone. Asanteni sana, Mungu atawabariki. Hizo ni sadaka, maana tunadai haki, na haki ni ya Mungu. Yoyote anayedai haki anafanya kazi ya Mungu. Mimi naamini nafanya kazi ya Mungu. Hata pesa ninayopoteza kwenye kuendesha chama, hata napoenda kwa Dar es Salaam, naenda wapi kwenye kesi, mimi najua ni sadaka. Iko siku Mungu atanilipa. Mimi Mungu ameniita. Mungu ameniita. Na ameniita kwa sababu ya Chadema. Mungu ameniita kwa ajili ya Tundu Antipas Lissu. Na iambia CCM waache madharau. Mazingira waliomkamata Tundu Lissu ni ya fedhea. Haiwezekani. Na wamewadharau pia Watanzania na ile umati uliokuwa pale. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa maoni yangu, kanuni haitoshi hata ikirekebishwa. Kitu kubwa jamani, msizunguke mbuyu. Kitu kikubwa, marekebisho ya hii tume. Hii tume tukae meza moja. Tukae meza moja wote, vyama vyote, tuchague viongozi wa tume. Na tume isitegemee mwenyekiti wa CCM kupeleka bakuli kuomba mahitaji au kuomba pesa ya matumizi. Tume iwe na bajeti yake, na tume iwe imechaguliwa na watu wote. Kuna namna ya kuchagua tume huru. Tume watume wanaotaka watatuma application, wako ambao watatengeneza tume. Tume huru inayoko huru. Wote ndio maana tunasema round table. Tukae kwenye meza moja, wote tuchague. Haiwezekani mtu atuchagulie tume ambayo ataicontrol yeye, ambayo tume inawajibika kwake, ambayo ile tume mtu akikosea yeye ana haki ya kumuondoa, au mtu akifanya lolote, au kama hamtaki, au anaona anakwenda sawa akamtungoa. Hatutaki, na hatutaki tume inayokwenda kwa mwenyekiti wa CCM au rais kutaka mahitaji ya tume. Tume iwe na bajeti yake, na kuna mambo mengi ambayo lazima tume iwe huru, ni lazima iweko hivyo. Kwa nini watu wasiende hapa Kenya? Mbona hela zinaibiwa hapa? CAG anasema kila mara pesa inapotea mabilioni na mabilioni. Kwa nini wasichaguliwe watu 10 wakaenda hapa Kenya, wengine wakaenda hapa Afrika Kusini kwenda kuangalia tume huru inaundwaje? Kwa nini? Na ni kodi zetu. Mbona kodi zetu zinatumika vibaya? Kwa nini isitengeneze hiki kitu kizuri? Hakuna kitu kibaya kama hiki kitu. Kila siku wimbo wa amani, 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 ndio tunasema amani. Uongo. Wakati hawazunguki, hawasemi turekebishe tume. Tume ndio bomu. Tume ni bomu la nyuklia na ni bomu lililotegwa pamoja na wenye viti. Lile ndio litailipua Tanzania. Ukichunguza, kwani hatuna akili? Mwenyekiti wa CCM kutayarisha jeshi, kutamka jeshi. Tangu nchi imepata uhuru, kuna rais ambaye ametamka jeshi wakati wa uchaguzi? Hata kule nchi zingine kote jeshi lilitajwa kote, hata Afrika, hata wapi huko, hata kule kwenye vita ilitajwa Sudani wapi, wakati wa uchaguzi watu wanataja jeshi. Nchi yoyote hatujawahi sikia jeshi. Kwanza jeshi letu, siamini jeshi letu ni jeshi la mashujaa. Jeshi letu ni jeshi, hakuna Afrika jeshi tiifu. Nyerere aliunda hili jeshi akasema ni jeshi la wananchi, sio jeshi la Chama cha Mapinduzi, ni jeshi la wananchi. Na tangu wanajeshi wanapenda wananchi wao. Hakuna siku nasikia wanajeshi wanapigapiga watu, hakuna. Jeshi letu linawapenda raia.
Eti leo wanakwenda kutajwa ama polisi wote hawatoshi, ma FFU manini madola zote walioko mpaka maaskari wa baharini wa wapi, hata magereza, kwenda kutaja jeshi la wananchi kwenye uchaguzi ili kututisha, ili kwamba watakapotupora, ndio maana yake, watakapotupora tusifurukute. Na ndio maana tunaambiwa amani. Kila mara tunaporwa tunaambiwa amani, tunanyamaza. Tunaambiwa tumeporwa, amani, amani. Na wana kila anayeinuka. Sasa hivi hebu angalia, amani inatajwa mara ngapi? Mpaka wanapita kwenye dini. Nashukuru viongozi wa dini zote wamesema hawa watu warudi wa Tanzania, warudi meza moja wakubaliane. Wote wamesema hivyo. Na hakuna uchaguzi itafanyika. Na hata ikifanyika kwa hawa watu kiduchu, huo sio uchaguzi, hatutautambua, na ulimwengu tutaushauri isitambue, na nchi tutaishauri kitu vyote vinavyofanyika.